Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni darsa fupi sana ndani ya usiku huu, na tukiwa leo tupo katika mkoa huu wa Kigoma. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika salama katika mkoa huu. Ndugu zangu, leo ninawaleteeni mada inayosema ukisoma aya hizi mbili zitakutosheleza kwa kila kitu. Ukisoma aya hizi mbili itakutosheleza kwa kila kitu. Na hapa niombe moja kwa moja ndugu zangu, bila kupoteza muda wako, tukaangalie aya hizi mbili ni aya gani na zina faida gani kwetu sisi Uislamu. Mtume wetu Muhammad alipoenda safari yake ya Isra wal Miraj, kwa maana alipokwenda safari ile ya mbinguni, Mwenyezi Mungu Mtume mwenyewe anasema alipewa vitu hivi vitatu. Sikiliza vitu vitatu ambavyo alipewa Mtume Muhammad, kisha baada hapo tuingie katika mada na faida za hizo aya mbili. Cha kwanza anasema usiku huo alipewa swala tano, ndio hizi ambazo kwamba tunaziswali kila siku na kila Muislamu anaswali swala hizo tano. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho alipewa katika usiku huu wa Isra wal Miraj. Hiko ni cha kwanza. Cha pili ambacho mwenyewe Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akanipa ahadi katika umma wangu, akifa mtu ambaye hajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama alimkosea makosa mengine na hata akamuingiza motoni, mtu huyo hatokaa motoni milele, ataingia motoni, alafu kisha kwa muda mtu huyo Mwenyezi Mungu atamtoa na kumpeleka peponi, midhali yeye ni Muislamu mwenye kutamka la ilaha illa Allah. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Lakini hapo hapo Mtume akatoa angalizo akasema, midhali mtu huyo hajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndo fahamu uzito wa dhambi ya shirki. Mtume anasema wale ambao Mwenyezi Mungu atakaweka motoni kisha baadaye atakawatoa ni wale ambao hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha wazi wazi uzito na ukubwa wa dhambi ya mtu kumshirikisha Allah. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo la kwanza alipewa swala tano. Jambo la pili akapewa nini? Akapewa hilo jambo kwamba yeyote atakayekufa katika umati wake, kwamba midhali ya kumshirikisha Allah, hata kama ataingia motoni, basi baadaye Mwenyezi Mungu atamtoa na atampeleka wapi? Peponi. Jambo la tatu na la mwisho, nimepewa aya mbili za mwisho za Suratul Baqara. Hizi ndo aya pekee ambazo Mtume hakuteremshiwa na Jibrilu, alimpa Mwenyezi Mungu mwenyewe, alimpa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, kama utakuwa una ada ya kusoma aya hizi mbili kila siku usiku muda wa kulala, Mtume anasema man qara'aha bil ayataini min akhir surati al-Baqara fi al-layl, basi kafatahu. Man qaraa bil ayataini min akhir surati al-Baqara fi al-layli kafatahu, yeyote mwenye kusoma aya hizi mbili za mwisho za Suratul Baqara, basi aya hizo zitamtosha. Jambo la kwanza, aya hizi zinakupa ulinzi, zinakupa ulinzi. Lakini ikiwa desturi yako kusoma kila siku aya hizi mbili, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusahilishia mambo yako kuyafanya kuwa mepesi. Na mwenye kudumu na kusoma hizi aya mbili, watu wabaya, wachawi, mashaitani ya kijini yanakuogopa vibaya sana. Na hizi ndo aya ambayo imeteremshwa na malaika ambaye hajawahi kuteremka hata siku moja. Akaja kwa Mtume Muhammad na akamwambia, nimekuletea Umepewa wewe nuru mbili ambazo hajapewa mtume yeyote kabla yako wewe isipokuwa wewe. Miongoni mwao ni hizi aya mbili za mwisho za Suratul Baqara na Suratul Fatiha. Labda nikutojia hizo aya ni aya gani? Aya zenyewe ni hizi. Ya kwanza, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya pili ya mwisho, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha makasabat wa alayha maktasaba rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tuhammilna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la, mpaka mwisho hiyo aya. Hizi ndo aya mbili ambazo alipewa Mtume Muhammadi, na anasema yoyote mwenye kusoma hizi aya mbili kila usiku kafatahu, basi zinamtosheleza. Ndugu yangu, zishike hizi aya mbili, na ikiwezekana basi wafundishe mpaka watoto wako pale nyumbani wawe kuzihifadhi na kuzijua hizi aya mbili. Zina thamani kubwa sana kwa mtu mwenye kuzijua. Mtume anasema yoyote mwenye kusoma aya mbili hizi zitamtosheleza. Watakuogopa washirikina, watakuogopa wachawi, watakuogopa majini, watakuogopa kila chenye kudhuru kitakuogopa wewe kwa kusoma hizi aya mbili. Kwa hiyo jitahidi sana kila usiku kabla kulala, basi soma hizi aya mbili. Soma hizi aya mbili za Suratu Al-Baqara. Yaani zisikutoke katika ulimi wako kusoma hizi aya mbili za Suratul Baqara. Kwa hiyo hivi ndio vitu vitatu ambavyo alipewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kama una maswali yako unaweza ukaacha komenti yako hapo chini ama ukatupigia katika namba yetu ya simu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.